Za makusudi.
Ni kimepoa au sio?
Yeah, kikao fulani.
Ladies and gentlemen, kwa taarifa tu ni kwamba hii hapa ni The Industry Kiwandani. Time hii hapa kama unatufuatilia kupitia YouTube tucheki, tunapatikana kama Mjini FM, lakini pia Instagram tunapatikana kama Mjini FM same same pia. So cha kufanya cool, chill chill bro, umeelewa? Cha kufanya tucheki kupitia pia 0683 925 925 on WhatsApp, tuambie unasikiliza mchongo ukiwa wapi, itakuwa poa zaidi. Daboy, Soggy Doggy pamoja na Suzette.
That's Mackenzie.
Bwana, ni vile vikao ambavyo si vikao vya kusutana, ni vikao labda vya kupeana michongo, vikao vya kuulizana tatizo liko wapi ili mradi turekebishe na tasnia yetu iweze kusonga.
Yeah.
Ni vikao ambavyo tunatarajia vitaweza kusogeza sanaa yetu mbele zaidi.
Yeah.
Mjumbe mwingine siku ya leo ni Wema Abraham Sepetu.
Madam.
Sepenga.
Beautiful.
Yeah.
Mbona kama mic imemkalia mbali?
Mic iko mbali, naomba inabidi nisogeze hivi kidogo au
Iko mbali lakini fanya hivi.
Sauti yake sasa.
fanye hivi.
Yes, be a gentleman, umsogeze mbele.
Yaani
Thank you.
Yeah. Msogeze tena kidogo.
Ewa, hapo sawa.
hapo sawa.
Hapo sawa.
Right.
Yeah. You're welcome.
Yeye ndio mjumbe mwingine leo, na tunachokifanya Wema, sisi hatufanyi interview.
Right. Okay.
Sisi tunapiga tu mazungumzo yetu.
Ndio.
Tunajaribu kuangalia ukiwa mzungumzaji mzuri unaweza kukuta wewe ndio unatuuliza na sisi tunakujibu.
Okay.
Au sio?
Sawa.
Tunahitaji uenjoy. Mimi nimefurahi nimemwona Manunu leo.
Ah, Manunu bwana.
Amechila hapa. Mambo akachila hapa chini.
Manunu amechill. Manunu bwana. Tokea amepotea amekuwa kama vile haachani na mimi.
Yeah.
Sijui hata lilitokea nini alivyopotea kipindi kile. Anaona kabisa yani kokote atakapoenda mama na mimi.
Da.
Yeah, so
Yani nimecheka tu YouTube, mtu wa kwanza tu kumuona Manunu akaandika, "Hey, jamani Manunu huyo." Manunu star bana.
of course.
Angekuwa Manunu Manunu angekuwa anaweza kuongea.
Yeah.
Leo mimi
Yani
Ana followers kuzidi sisi wote hapa
ningetamani hata aongee.
Mi
ndani.
Bwana.
nimependa Manunu kaingia mkao mwenyeji.
Combined.
Bana.
Yaani kapita huku kaingia kwenye mixer.
ndo ndio hanaga shida yani anakuwa yuko familiar na kila sehemu ambapo tunaenda.
Changamka. Nice, nice, nice.
Sawa, karibu sana Wema.
Thank you very much, Soggy.
Mimi ningetamani tuanze hivi. Tunajaribu kuangalia filamu kwa ujumla wake.
Right.
Tutapenda sana kuongea vitu personal kwa sababu vinaongelewa huko na sisi sio sehemu yetu.
Right. Na vinanikera hata mimi pia.
Vinakukera pia.
Ndio.
Sawa, si tunaomba tuondoke huo upande.
Okay.
Si tunajua nyota yako ilianza kung'aa sana kwenye filamu kipindi kile Kanumba tena.
Yeah. Kanumba.
Unahisi aingeendelea kubaki kuwa hai, eh? Ungekuwa wapi kiuigizaji? Na unahisi wasanii wachanga ambao kubahatika kukutana na Kanumba na kujifunza kutokea kwake kama wewe ambavyo ulijifunza, Kanumba kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Pretty much naweza kusema kwamba Kanumba was like mtu ambaye alinitambulisha kwenye tasnia ya filamu for the very first time. Mimi nilikuwa sasa sijui mambo ya kuigiza. Cause nimetoka tu kushiriki Miss Tanzania, ndo hapo nimemaliza mwaka wangu. Actually nilikuwa sijamaliza bado mwaka wangu kwa sababu nakumbuka nimekutana naye, it was on set. Alikuwa yeye yuko on set. Mimi nimeingia tu kwenye furniture center fulani ilikuwepo hapo Kinondoni Mwanamboka, nikawakuta wako wana shoot. Kwa hiyo mimi tumeingia mimi na dadangu kwa dhumuni la kuchukua furniture na kuondoka. Ila alivyoniona akaja Mayasa Mrisho, nadhani sijui kama mnamfahamu.
Mimi namfahamu vizuri.
Yeah.
Yes, Maya.
Maya tena.
Yeah, Maya alivyoniona, that was 2007. Kabla hata sija mcrown Richard Dhia. Kwa hiyo mimi bado nilikuwa
Hapo umenikumbusha mbali kwa sababu 2006 mimi naye tumekutana Triple A Arusha.
ndo mimi.
Mna dance dance pale na nini, mmekuja team nini.
Ndio. Yes.
Safi sana yani.
So that was 2007, kabla hata Miss Tanzania 2000. Kwa hiyo mimi bado I was still the reigning Miss Tanzania kwa wakati huo. So Maya akaniona akaniambia Wema, nikamwambia na mimi Maya, akaniambia da, yani hata ungepita tu kwenye hii scene yetu ambayo tunaishoot hapa sasa hivi, yani uonekane tu kwa mbali. Nikamwambia no, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi niko chini ya kamati ya Miss Tanzania. Kwa hiyo lazima niwapigie simu kina Uncle Hashim Lundenga, niwapigie simu kina Uncle Makoe, niwaulize kama I'm allowed or not. Akaniambia basi sawa, tuchukue namba yako and then we'll talk from there. Kwa hiyo yeye from there ndo ikabidi kwanza anisubirie Nimalize kwanza umisi wangu, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sitaki kufanya kazi nyingine yoyote. Kwa hiyo nilivyomaliza tu ku crown the next queen, na sisi tayari kulikuwa kuna namna gani vipi zinaendelea baina yangu mimi na yeye. It was just maongezi tu, tumekaa kwenye normal maongezi, akaniambia Yes.
Kwa sababu jamaa alikuwa ni star. Kitendo cha kukaa naye tu yani lazima watu waongee.
Ni issue.
Na wabongo ndio wanapendaga hizo sasa.
Aha. Kwa hiyo kwenye maongezi akaniambia hivi, Wema unaweza kulia from nowhere? Nikamwambia mimi siwezi kulia mpaka unilize. Mpaka unilize siwezi. Akaniambia mimi nataka tuandike, mimi nataka niandike story ambayo nataka nikuchezeshe. Una muonekano, una nini hivyo. Nikamwambia mimi sijawahi kufikiria kwamba naweza kuigiza. Akaniambia kuigiza mbona very easy. I think yeye ndo aliyenifanya pia nikawa niko very comfortable when it comes to the camera. Kwa sababu alinitoa uoga. Hakuni, yani siwezi kusema kwamba tulikochiana kwamba tumefundishana tukakaa kama darasani. No. Lakini he just, kuna vile simplicity ambaye alinifanya mimi niwe nayo and nikaona tu kwamba kuigiza kumbe it's piece of cake, which is very true. Kuigiza watu wengine wanaona ni ngumu, lakini trust me, hata sisi hapa tulivyokaa tunaigiza.
Tunaigiza.
Absolutely.
Sijui unanielewa? Yani tungekuwa tuna nini yani hapa
Huyu atakuwa anacheka cheka muda wote.
Yani no, hapana. Yani ile watu wanapata uoga wakishajua tu kwamba kuna kamera.
Camera, yeah.
Lakini our daily life, maisha yetu ya kila siku, binadamu kama binadamu, it's a movie.
Movie.
Yeah.
Kwa hiyo yani tofauti inayofanyika ni just kuna camera, kuna director, kuna crew, kuna lights, kuna nini, yani kila kitu kinakuwa kiko filmed, lakini we live a movie.
Cameras.
Yep.
Unaona? So he made me feel comfortable, na mimi naweza kusema kwenye maisha yangu hata nilivyoingia kwenye tasnia ya uigizaji, kwa sababu nimeshoot movie moja, then I had to go to uni. Ilibidi niende uni. I was doing my bachelor's in international business. Nimeenda, tumerudi for mapumziko, ile likizo. Yeye na Ray nakumbuka akaniambia hivi, wewe unapoteza muda unafanya nini huko chuo?
Hela zipo huku.
Hela ziko huku, baki hapa tutengeneze hela. Na ndio maana hata sikumalizia my bachelor's. So nikaona okay, wacha nijikite kwenye uigizaji. And from there yeye ndo akawa tunaona kwamba like he was the one who was going extra miles kujaribisha kuleta wa Nigeria kufanya nini. Na ndio maana hata watu wengi wanasema kwamba Kanumba amekufa na tasnia yake. Naweza kusema nakubaliana na hii swala, lakini pia naweza kusema pia sikubaliani nalo. Yani niko 50-50. Yes, inawezekana kweli amekufa na tasnia because he was a film guru, he was a legend. Yeye hapo ndo amesaidia pia watu wengi nikiwemo mimi. Lakini tasnia pia nahisi imelegalega kwa namna moja ama nyingine. Hiyo mentality ya kwamba Kanumba amefariki ama amekufa na tasnia yake, tunayo wengi. Nahisi pia ndo
Turudisha.
Yani inayoturudisha, tunakuwa tunaibelieve sana kwamba kweli kafa na kwa hiyo unajua Yes.
Inawatia unyonge.
Yani mimi naamini kwamba if tunge put more effort, yani tungesema kwamba kwa sababu watu wasanii wa kuigiza wamekuwa pia hawana ile nguvu sana sasa hivi, hawaoni movie nyingi zikitoka because pia kwenye soko hatuna distributor. Madistributor wetu wote, nikisema matajiri zetu wale ambao ndio walikuwa wanatupa pesa sisi hapa tunanufaika, tunafaidika kutokana na kazi zetu. Wote ni kama design wamepotea. Unaona? Kwa hiyo mtu unajikuta kwamba hata kama nikifanya movie yangu naenda na muuzia nani? Inawafika vipi watu wangu, walengwa wangu ambao nataka wafikie? Mimi nimejitahidi, okay, I have my application ambayo like nimeshajitahidi
Yeah, Wema app na nini.
kuweka movie zangu moja mbili, lakini pia ni, unaona, unajua it's very slow kwa sababu naweza kusema kwamba utandawazi tuseme wa Tanzania bado we're not into the online
Mm.
Yeah.
business, yani bado hatujaipata, maybe in the near huko mbeleni, miaka ya mbele, yeah.
The future. Mm.
Lakini kwa sasa hivi umwambie mtu alipie afanye nini, yani it's not like Netflix kwamba watu, kwa sababu sio wenyewe tumejua Netflix kutoka kwa wenzetu, you know, so we don't have a platform ya kusema kwamba tunatoa, tunafanya kazi, tuna platform fulani ya kwenda kuitengeneza, I mean, kuuzia kazi zetu.
Yeah. But yeah.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi unaona wasanii wengi wamejikita sana kwenye series, tamthilia, kwa sababu at least ndo zinazotupa hela, unaona.
Mm. Yeah.
So na hivi vingamuzi sijui DStv, Azam, sijui nini, ndo wanaotoa hela, wasanii wanaweza kufanya kazi, yeah.
Mm. Wanna push. Mm.
Kwa hiyo huoni movies tena kama vile zamani, sana sana utaona tamthilia, yeah, and so forth.
Mm.
So pretty much that's it.
Yeah, nimeona hapo issue ya kuzungumzia applications.
Yeah.
Yeah.
Netflix yenyewe ukiangalia hapo Sogi unayo wawili wawili hamna watu hawana.
Yeah.
I know.
Yaani bado kuna kitu ambacho unaona kabisa tuko nyuma.
Yani bado tuko nyuma. I think, I don't know, sijui ni kitu gani.
Naona watu wanakimbilia YouTube ya Wema kuliko kukimbilia kwenye app ya Wema.
Kwenye app, yeah.
You know, and that's why hata nikiwa nafanya maybe vipindi vyangu nitaweka kwenye YouTube at least hata 5 minutes ili wanini, and then you go to the app.
Umeelewa?
Yeah, siwezi kuweka kipindi kizima kwa sababu that means kwamba I won't get nini.
Waende kule.
Kwa hiyo that's why my kipindi changu siwezi kukipeleka labda TV station. I want my application to grow. Kesho kesho kutwa hata nikiweka movie yangu pia watu waweze ku download, wa subscribe, waweze kuiona. So inabidi tutumie nguvu sana, yani tunatumia nguvu mno.
Yeah.
Unaona, kwa sababu nadhani elimu bado hatujapata ile. Mimi mtu kwenye application naweza kupata hasira. Mtu anakuambia sasa Daima nimesha download hapa, wamekuja wameniambia subscribe ama cancel. Ni bonyeze kitu gani?
Yaani kwamba inahitaji maelezo.
Ukiwa una stress zako mimi na cancel.
Cancel.
Achana nayo.
Isiwe shida. Sasa mtu ananiulizaje swali la kipuzi hivyo?
Sema ndo biashara, usiwe na hasira.
I know, I know.
Yeah, kuna time inachosha eh?
Yeah.
Inachosha, no. I mean, I'm a human being. Huwezi tu ukawa kila saa wewe una smile tu. Mimi naoneaga huruma sana wale flight attendants kwa sababu wanatakiwa kusmile masaa yote.
Muda wote.
It's very hard.
Noma sana.
Sawa.
Very hard.
Yeah.
Hii ni The Industry ya 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako, eh? Na kumbuka licha kutusikiliza tunaweza ukatuangalia pia live YouTube, na katika comments za ambazo zipo hivi sasa watu wengi wanalia sana na Manunu, yani Manunu katoka Kinyamwezi, Manunu kapendeza, Manunu kapendeza.
Wanamwonea wapi?
Yeah, yani sana pita
Yani Manunu.
Sababu yuko
pita mara
Sogi, nikwambie kitu.
chini huko.
yeah.
Manunu is stealing my shine. Yani Manunu ana steal shine yangu vibaya mno. Siku hizi mimi hata tukitoka labda tukienda sehemu, mimi watu hawataki kupiga picha na mimi.
Watu Manunu.
Watu wanataka kupiga picha na Manunu tu. Kwa hiyo mimi nimeshaona kwamba sawa, wakati wako mama.
Hamisi mtaki.
Shine.
Aina na Masogi tumezungumzia kuhusu
Nilitamani nisome mbili tatu hapa.
Okay.
Salemu Arabu yeye anasema woyo Manunu Mnyamwezi fulani hivi. Zainab Ali anasema woyo, lakini Remi Banyenzi anasema nampenda Wema jamani.
Oh, thank you.
Pasco Peter anasema toto la Singapore. Feti Simba amesema Wema ameweka alama ya love.
Waya.
Yeah.
Emily Okoko kasema Manunu kapendeza. Binti Madarashi kasema da Wema kapendeza.
Sana.
Thank you so much.
Tuendelee.
Okay. Kupendeza pia ni muhimu sana. Ni sehemu moja ya kujibrand, au sio?
Always anapendeza always.
Right. Thank you. Oh, thank you, baby.
Every time.
Anyway, tumezungumzia kwa sababu tunazungumzia filamu in general.
Yeah. Yeah.
Tumeangalia changamoto, tumeangalia tulipokosea.
Ndio.
Tumezungumzia pia namna wawekezaji sasa hivi wanachipua ndio kwa mbinde, lakini ni kama wamepotea hivi.
Right. Wamepotea kiukweli, mimi nisiseme uongo, distributors kama distributors wamepotea. Ukiniitia hapa wasanii wa movies, ukawaambia kwamba okay fine, sasa hivi mnaingia location, mnafanya kazi, mnapeleka wapi? Sidhani kama hata kutakuwa kuna wawili au watatu ambao watasema wapi wanapeleka.
Unafikiri kuna mazingira sahihi kwenye upande sasa wa waigizaji na kiwanda cha movie kama movie ili kuweza ku encourage ama kuwavutia, ku attract wale wawekezaji ambao wamejificha ili waweze na wenyewe kuchomoka kuja kuwekeza?
Unajua kwanza labda tu niseme sisi hapa mimi nijisemee mimi kama muigizaji na producer, kwa sababu I'm also a filmmaker na produce movies. Tunapitia changamoto kubwa sana once when it comes to us shooting. Ukitaka kudeliver kitu chako, yani kwamba maybe let's say leo hii mimi nataka kushoot kama maybe mwanasheria au kama judge. Lazima niwe nina eneo ambalo litanifanya mimi ni deliver ile message.
Uwe comfortable.
Sijui unanielewa. Lazima niwe nina mahakama, lazima niwe nina, yani unajua hivyo. Lakini sasa sisi kupata hivyo vitu vitendea kazi, it's very hard. Unajikuta kwamba unatakiwa kushuti airport. Ukifika kuandika barua airport, unapewa kwanza masharti makubwa sana.
Ni process.
Sijui unanielewa. Alafu on top of that, sio tu hivyo, hampewi access ya kuweza, I mean, hampewi ruhusa ya kuweza ku access vitu kwa ile level ambayo mnatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo you end up delivering kitu ambacho haujakikusudia. Sijui unanielewa.
Umeomba airport, unaambiwa unatakiwa kutumia only this part of the airport.
Kaji sehemu.
Yani kaji sehemu fulani. Yani hauko free. Kwa hiyo hata we mwenyewe kama character au mwigizaji unakuwa kidogo unakuwa demoralized, unakuwa hata unajua ukinipa airport niji mwamba niweze kunini hata mimi mwenyewe kama character nikitaka kuportray, nikitaka kudeliver ile message, I deliver.
Nijimwambafai, yeah, ujimwage mwage.
Mimi natakiwa kuwa doctor. Hospitali unaenda unaomba chumba theater, unakatazwa. Kwa hiyo inabidi mtengeneze cha kwenu cha uongo na kweli, which message haiwezi kufika. Sio, unanielewa? Mimi I've shot movies, nimeenda West Africa, nimeenda Ghana, nimeshoot movie. Wale watu bwana wanapewa kipaumbele, watu wako tayari kufunga hata mtaa because kuna msanii wetu anafanya kazi. Sio, unanielewa? Naweza kusema kwamba pia serikali watupe support, yani hata tukiwa tunahitaji, kwa sababu sisi ndo tunaopeperesha bendera.
I got you.
Hizi movie zetu zinavyofika nje, zinavyofika mbali, tunaitangaza Tanzania yetu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama movies zitakuwa ni zinaonekana kila siku low budget, unatakiwa kushuti huko jela, umewekewa tu kwenye kigeti huko, basi kwa sababu tu kina nondo, basi ndo hivyo, ndo huko jela, sijui unanielewa? Yani kwa hiyo yani tunaonekana kila siku, yani bongo movie bwana, bongo movie, bongo lala ndo tunavyoitwa.
Kuna muda kuna zile clip
Hakuna kitu kinachonikera kama bongo movie, bongo lala, kwa sababu inaonekana kama vile bongo flavor ndo wanaofanya vizuri, lakini because wow, sisi kwenye movies huwezi kunifanya mimi hapa nikaenda on stage hodi ngongongo no, wale watafanya performance, wataenda kwenye stage, wataimba, watafanya nini.
Turudi.
Sasa sisi kama sisi tuna maeneo yetu ya kujidai, ndo kwenye hizo ma settings yetu, ma locations, manini, that is where we do our part.
Kuna ma settings ya kutosha.
So mkitufinya finya tunakuwa tena hatuwezi kufanya ile deliverance ya message ambayo tunataka kuitoa.
Sawa, uligusa kidogo kuhusiana na Bongo Flava. Labda unaonekana anafanya poa. Bongo Flava mwanzoni ilikuwa Diamond akapambana, anyway alikuwa AY akapambana kutoka nje ya Tanzania. Diamond akaja akafanya zaidi ya pale na hadi collabs zimeanza kuwa nyingi sana. Mimi ungeniuliza kwa miaka ya nyuma ningesema Wema kwa sababu anaongea lugha zaidi ya moja, ana muonekano tayari ni Miss Tanzania na nini, angeweza naye kuipeleka hii Bongo Movie mbali zaidi. Tumekuwa mawapi kwa upande wako?
Ndio hivyo bwana, nakwambia, yani as in unakuwa unatamani kufanya vikubwa, lakini sasa yani ile access ya kufanya vile vikubwa vyako au eneo la kufanyia vile vikubwa ukatamba haupewi, sijui unanielewa? Yani mtu unaweza ukawa, mimi kama mimi I've really, naweza kusema kwamba I've really tried, alafu pia sometimes nakuwa niko demoralized kwa sababu pia sisi wenyewe wasanii kwa wasanii hatupendani, niseme tu hivyo.
No,
Sijui unanielewa.
Hiyo sisitizo.
Unajibu maswali mengine ambayo bado hatujakuuliza.
Kwa nini hampendani Wema lakini?
Yani sijui ni, yani hatuna umoja, hatuna unity, yani hivyo. Unaweza mtu ukawa tu hata mtu maybe ana interest ya kufanya kazi na mtu fulani, watakusema vibaya mpaka yani wanamtoa kabisa mtu kwenye, yes, kwenye reli kwamba mtu, okay, I want to work with fulani, ah, fulani wewe, fulani utamuweza wewe, fulani wewe unamjua, yani kwa tuna hiyo.
Kwenye mchezo.
Kwa hiyo sasa na mimi ningeweza, mi I've tried, mi nimeweza kufanya kazi na kina Van Vicker, I've tried to do this and want to. Mimi sasa hivi kiukweli, if you ask me kufanya kazi Tanzania, I would say yeah, okay, lakini I would really want to go out of Tanzania.
Ndio hicho nilichokuwa naimaanisha sasa.
Yes, yani natamani sana kwenda kukutana na watu wengine, sijui unanielewa. Nimeanza and I still have hiyo plan iko kwenye kichwa changu and nadhani mwaka huu kabla haujaisha, of course I will have a collaboration. I've been talking to the likes of Mofe Damijo, I've been talking to the likes of Tonto Dikeh.
Tonto?
Yes.
Love Tonto.
Kwa hiyo, yeah, I love her too. Kwa hiyo I've been talking to the likes of them. Natamani sana kufanya nao kazi. I've been talking to Nadia Buari.
Oh.
Unaona, kwa hiyo ni watu ambaye natamani this year we do something, like tufanye kitu, then we'll see from there.
Damn.
Lakini as for hapa labda mtaniona, yeah, sio labda mtaniona kwenye tamthilia, kwa sababu kwa movie kiukweli nisidanganye, movie kwa Tanzania no, kwenye tamthilia sawa. Kwa movie I'm thinking uko, so I'll start with Nollywood and then Hollywood and then
What?
Bollywood.
Wema, beautiful Wema Sepetu.
Right.
It's an honor kwanza kukutana na wewe.
Yes. Thank you so much, baby.
Do you labda nikuelezee hivi. Kuna umeona Woman King.
Yeah.
Viola Davis ana miaka 56. Alivyopewa script ya Woman King ilikuwa ni more of kiume zaidi. Yani martial arts nyingi sana, alibidi aende gym kupata ule mwili mpaka mwili wake umeona yuko toned.
Umekuwa Yes.
Hata wale wasichana ambao walikuwepo kwenye ile movie. Sasa Wamarekani wakipewa scenes kama hizo, kina Angelina Jolie wanakuwaga na zile natural stunts, wanakuwa wanavaa ule usika wa script, kwenda gym na kubadilika kabisa. Bongo Movie tukitolea government, tukitolea hampendani, mnadhani mnaweza kucheza according to script? Leo hii nikasema Wema has to be a bad ile labda ile character mbaya, like a bad, like a cat woman, kwamba bwana Wema anabidi akishuka hivi, akishushwa hivi, vup.
Yaani akitokea hivi, unaogopa.
Yani hata Marekani mtu akikuangalia anasema, "Yeah, I would want Wema kuingia kwenye Fast and Furious. I'd want Wema aingie hapa kwenye Woman King."
Aingie.
Unadhani nyie wasanii wa Bongo Movie mnaweza kuwa hivyo apart from kusingizia serikali na nini na nini?
Well, apart from kusingizia serikali, unajua wasanii lazima pia tujitambue, sijui unanielewa. Once mimi, maybe let me take for instance mimi nikijichukulia mimi kama mimi, mimi I take my career very seriously. If you ask me, kuna kipindi hapa nyuma yo nilikuwa najiona kabisa kwamba naenda out of my career, meaning muonekano wangu. Mimi nilikuwa ni mnene sana, sijui unanielewa. Nilivyo decide mpaka kurudi to this size was because of my career. Nilijijua kabisa kwamba da, hapa tena sitoboa, afu mimi napenda sana kuigiza. Yani mimi napenda sana kuigiza kuliko kitu chochote, ninahusudu kuigiza. Kwa hiyo nilivyoona kwamba sasa hivi sasa mavazi yangu yanaenda kuwa madera tu kila siku, tatoboa kweli na utaka Angelina Jolie mimi?
Hatutoboi.
Unaona? Kwa hiyo I took ile nimechukua maamuzi magumu kusema kwamba, you know what, I want to come back to this size kwa sababu I look at Halle Berry, I look at Angelina Jolie, I'm like, yo, I mean, okay.
Jolie, yeah.
So mtu mwingine sasa, sisi kama sisi, unajua wasanii wa Bongo, mi sisemi wenzangu vibaya na wala I'm not contradicting anybody.
No, it's facts.
Yeah, it's facts. Tuna kujiachia sana, sijui unanielewa? Yani mtu anaona kama vile, ah, bwana we, mtashuti hivyo hivyo vitakavyokuja. Kwa hiyo hawachukulii hivyo serious unavyosema kwamba yani maybe mtu anatakiwa kwenda gym, anatakiwa kufanya nini. Sasa wewe tayari ushatukunyika, unaanza gym, unatakiwa kukaa kwenye character, utatoboa kweli? Kwa hiyo yani it starts with you. Naweza nikajiongelea mimi kwa sababu mimi najua kabisa kwamba mimi I want to be serious in my career because this is what I want. You know, I wanna kuna levels ambazo bado sijafika, nataka nifike.
Yeah, but apart from that, Wema, unadhani pia scripts ambazo mnatengeneza, aina ya movie or storylines ambazo mnazo ni za kawaida sana?
Ni za kawaida sana, baby.
They're not Netflix worthy or Hollywood worthy.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu, ni kwa sababu gani tunakula kwa urefu wa kamba yetu. Unajijua kabisa kwamba wewe una story kubwa lakini huwezi kuideliver, unaifanya nini? Kwa hiyo inabidi tu utengeneze hizo hizo story vyetu vya kila siku za hivyo.
But kwenye Women ulifanya?
Kwenye
Women, like, kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa navifuatilia sana on Instagram.
Yes.
The storyline was different. Ilikuwa ni nzuri.
Ilikuwa ni nzuri.
Watu mpaka nje ya Tanzania walikuwa wanafuatilia Wema.
Yeah. And unfortunately that was not my project.
Kulikuwa kuna hatua pale.
Sasa turudi back to the producer. Mimi niliitwa tu kama msanii na of course tumeona kabisa kwamba ilienda kwa sababu mimi mwenyewe kama msanii nilikuwa naenda nasoma script, nakutana na vitu vingine, nikienda location nakutana na vitu vingine tofauti.
Na vipo.
Kwa hiyo ikaja ikaanza kuwa sasa ngumu, yani ikawa sasa ngumu, unajikuta kabisa kwamba it's so hard to deliver what's written. Kwa hiyo inabidi sasa yule script writer aanze sasa kuipunguza.
Kuipunguza.
Kama unaweza ukasoma kwenye nini, you're like, okay, nimeona hapa natakiwa niwe kwenye private jet, sasa kupata private jet, yani unaanza nitakiwa nishuke kwenye nini, Rolls Royce sasa tuliipata last week, this week haipo. Yani unajua kuna vitu vitu tu yani vinakuwa vinawafanyeni mnakuwa hamwezi.
Muda mwingine mna Rolls Royce mnamwazima hata Diamond.
Sasa Wema.
Toa hizi situations za props zile ambazo hamna kama magari na nini, kwa wenzetu wanachukua eneo, wana props, wana hela za kuweza kuweka mji wa Jerusalem unauona huu hapa
Course.
Ndio.
Huu hapa.
na haupo na sio real. Sasa tuje kwenye sekta kama mtu anataka kucheza kama doctor. That person has no idea what a doctor is, how to look like, how to act, maneno, mtu ni lawyer anaongea vitu vya kawaida.
How a doctor speaks, hajui. Vya kawaida, I know.
Sasa yes, sio kama ndio shida kubwa zaidi kuliko vingine.
No, lakini hapana, mimi naweza kusema kwamba sio sisi hapa ndo shida zaidi, no.
Si mtu kasome Wema.
Research zinafanyika.
Mbona Kanumba alifanya?
Hata mimi pia waga nafanya.
Nilifanya.
Yes.
Exactly.
Ndo, lakini siwezi kusema kwamba eti ni wa blame sana wasanii, no, siwezi kusema hivyo. Narudi pia kwenye vitendea kazi. Unajua once you have proper vitendea kazi, hata na wewe mwenyewe unajikuta tu you can just flow without doing anything.
Yeah.
Lakini sasa tayari umeshakuwa limited. Umeshakuwa yani hivyo, yani as in, sijui yani seriousness wana haipo on point. Yani seriousness.
Wema, nakumbuka kuna time don't cry, don't cry, don't cry.
No seriousness. No, I'll keep
She's getting
Don't cry.
calm, I'll keep calm.
emotional.
Nakumbuka kuna time Suzette ilikuwa ni Akon, sijui nafikiri ni Akon.
Yeah.
Alisema kwamba sasa it's a time kwa Afrika, madirectors kutokea Afrika kuweza kuonesha ni vitu vyetu.
For Africa.
Unajua wazungu hawafahamu vitu vyetu.
Yeah.
Tuna vitu vizuri sisi jamani, sema
Yeah.
Sana.
kuvitumia ndo hatujui.
Ndo tabu.
Shida, yeah.
Alikuja pia
Wanakuja watu wanatumia wafu wanaondoka.
Ndoka zao.
Sijui sisi tunakwama wapi.
Alikuja Tyrese pia akaisifia sana
Juzi.
Amekuja Gabrielle Union juzi,
Zanzibar, umeelewa juzi. Yes. Wote
Lupita.
she came to celebrate her 50th birthday.
sio unanielewa?
Stephen Curry.
Lupita. Lupita alikuja Zenji, umeelewa?
Yeah.
Yaani wanaangalia wanakutana vitu vingi afu ambavyo mimi najiuliza
Alafu sisi
madirector wetu hawaoni au ndo vitendea vya Wema anavyosema vitendea kazi?
hivi ngoja sasa ngoja nikwambie, unaona hivi tunavyoviona hivi vitu sijui nini, unaweza ukaenda pale ukatoka wewe na Wema Sepetu hapa, labda nikaenda maybe na director wangu, maybe na Mandepanya, tukafika paka pale tukaandika paka na barua tukanini, afu bado tukakataliwa kutumia. Sio, unanielewa? Yaani mimi ndio maana kelele zangu, vilio vyangu vingi nitavielekeza kwanza kwenye serikali, kwanza watupe access ya kuweza kuwa free kutumia vitendea kazi, kwa sababu hivi ndo vinavyotupa sisi ile comfortability, tunapata confidence, tunaweza kudeliver message tunayotaka kudeliver vile tunavyotaka.
Keza kwa serikali. Yeah.
Sogi, mimi nasikitikaga sana nikiona movie ya kizungu lakini Kiswahili kimetumika mle ndani. Yaani kuna namna unakuta part mtu anaongea Kiswahili lakini Kiswahili sio cha Tanzania.
Kuna movie Sometimes in
Chake.
Utakuta cha Kenya.
April.
Alafu kuna movie yeah, ziko nyingi.
Sometimes in April ya Idris Elba.
Kuna movie nyingine unakuta Angelina Jolie
Sometimes in April.
Nili.
anakuja na shoot kwenye mlima wa Kilimanjaro.
Manjaro.
Umeelewa?
Sasa sijui ni kwamba tunawaogopa. Sijui hata nisemeje. Yaani kwamba wao wakija tunaona ni fahari. Yaani mtu tunajivunia wamekuja jamani wakina Gabriel. Lakini sisi tukienda tunaonekana huu ndo mcheza, ndo inabidi inakuwaje? Wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini
Hapa mtu.
Nyamtun.
sione hapa hatutunzwi.
Anyway, Wema, tunafahamu wanamuziki wa Bongo Flava wanaweza kusema bwana, video ya wimbo wangu ule bwana mimi nitumia milioni 150. Wengine wanasemekana wanaongezaga sifuri sifuri.
Wanaongeza sifuri.
Leo hii mfano Wema awe comfortable, unampa shilingi ngapi kutengeneza filamu ya maisha yake?
Ili niwe comfortable, filamu ya maisha yangu.
Yeah, filamu ya maisha yangu.
Kwa uzoefu wangu, filamu ya maisha yangu ni filamu ya lisali moja na nusu hiyo. Tufanye lisali moja na dakika 40 au tuweke mawili kabisa.
Au unaweza kaifanya kama series, as in part A, part 1, part 2, labda ziwe sita.
Kwa sababu inawezekana pia.
Yeah.
Inawezekana. Budget kama budget kwa haraka haraka labda 250 fulani hivi. Yeah, milioni
250. Kwa jinsi wabongo
Worth it.
250. It's
walivyokuwa wavivu kununua kuangalia, inaweza ikarudi.
Yes. Yes, inarudi. Inarudi. Unajua mimi naweza kusema kwamba wabongo wanapenda sana kutishana pia.
Yani kutishana tu. Kwa hiyo yani mule ndani kwenye movie, yani ukishaweka vitu vya vitisho vingi sana, we wataangalia tu.
Mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Yaani movie natakia movie kianza tu wafe watu watano.
Yani nakwambia hivi, yani lazima yani uweke vile vitu ambavyo yani wabongo wanapenda vitu vizuri. That much I can say. Yani wabongo wanapenda vitu vizuri na wako very easy, yani wale wako ku criticize. Wabongo wana criticize vibaya mno.
Wanasubiria hapo.
Wanasubiria wapi umekosea. Sasa ili kufanya ile perfection, wao usiwape makosa mengi, wape vitu vingi vya kuongelea, vya
Yeah.
Yeah, okay.
kusifia.
Walikuwa wanasema da bwana Bongo Movie bwana.
Lazima watakuja.
Yaani imagine eti jini anavuka barabara, anaangalia kushoto
Kushoto na
Na
na kulia,
kulia.
kulia.
kaa kuna magari jini.
Jambazi anagonga hodi.
Au mwizi sijui anavua viatu, sijui zile.
Alafu unakuta na huyo jini ana kawigi kake fulani.
Wema, unadhani, I hope it won't be offensive.
Yes. Right.
Again, this is straight to you. Unadhani kwamba wewe kuto kuonekana katika platforms kubwa duniani inafanya i overshadow career yako ya uigizaji? Let's say Young African and Famous, kama sijakosea ikiitwa hivyo, kwamba Wema Sepetu being a celebrity in East Africa, tulitamani awepo pale, ingesaidia.
Awepo pale.
Who is she?
Yeah.
And everyone would come to your page na kuona, oh, she acts too, kwamba yo, embu mwite huyu Wema, nataka aje kwenye filamu hii on Netflix, on this series and this series and this movie.
Yeah. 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 Yeah.
Unadhani wewe kuto kuonekana kwenye platforms kwenye kama hizo?
Kutokuonekana. Yes, sio nadhani. I think that is the reason. Yeah. Na naweza kusema kwamba maybe not having the right people around me.
People.
No offense to the people who surround me, lakini not having the right people around me, not having the right people to guide me through, not having the right connections. Yeah, kwa sababu not being well connected.
No.
Naweza kusema hivyo kwa namna moja.
Umechoka. Are you tired of that life?
I'm tired of a life of
The life of I'm just here. I'm just stuck here with this type of people.
yes, I am. I am. I am really tired and I don't even know how I'm gonna get off it. Sijui naanzaje kunini, lakini well, it starts with baby steps. Ila I don't know what to do kwa sababu mimi naweza kusema mimi I'm a person ambaye I'm very easygoing. I am very, na pia nashukuru whatever comes my way, it's okay, it's okay, life goes on, unanielewa? Labda na hiyo pia maybe inani adhibu kwa namna moja au nyingine, but I don't know.
Narudisha nyuma.
Na pia naweza kusema pia ni watu wengi, most people ambaye wanani surround sani kama wananipenda kutoka kwenye moyo. I don't think these people really love me from within and they fake love.
Yeah.
Kwa sababu mtu ambaye anakupenda hawezi akaona opportunity alafu akaiziba.
Zero.
Sasa mimi nakuwa naambiwa kwamba kuna watu wengine ambao wako karibu yangu wanaona kabisa kwamba kuna opportunity au kuna calls wanapata, lakini bado wananizibia. Sio, unanielewa? I'm just in the house. Mimi siwezi kusema kwamba leo hii nitoke nianze kusema sasa mimi nataka ni, I can't do that.
Yeah.
I need people who are supposed to connect me with this stuff. Being a celebrity, I'm not supposed to go out there and exactly, yeah.
And talk and say, I want this.
Lakini having the right people is the key.
But you had baadhi ya watu ambao wamekuwepo kwenye maisha yako kabla, even the relationships of people that you've had wamefanikiwa to a certain extent na wao wanaweza kukutana na watu wakubwa. Don't you think it's high time kwa wewe kutaka hata
How do I do it? Can I ask you a question and you please advise me?
Yes, sir. Yes, ma'am.
How do I do it? Because I really don't know how to.
If I was Wema Sepetu, I mean connections na, okay, let's say Diamond Platnumz, Sallam SK Mendes, hao watu ambao wanasafiri, these big guys ambao wanakutana na our celebrities, wanakutana na hao watu management and say like, I want, nataka kuwa na management kali na management ambao weka tofauti pembeni kwamba huyu mtu tushai ku associate naye, tuingie kibiashara zaidi, because kibiashara zaidi Wema utawin, Diamond atawin, anybody else would win,
Yeah. Maybe hawanifikirii mimi.
Yeah.
kwa sababu Wema una nguvu kubwa kuliko unavyofikiria.
Well, I am, nikwambie kitu, I'm right here, lakini I don't see these things coming.
But ni paka wewe ukitaka, why don't you make a step?
Baby, sio kwamba mimi sitaki, mimi nataka sana, lakini wanani, yani I don't know, yani sielewi, yani sielewi nifanye nini.
Wana quick no.
Afu mimi sio mtu wa kwenda kuombaomba sana, mimi maskini jeuri baby wangu, yani mimi maskini jeuri, mi siwezi kwenda kujishusha shusha tu ovyo.
That hurts me. Yeah.
Yani mi siwezi tu nikaenda sehemu nikaanza kutangaza kwamba "Ah, najua nataka." I don't do that.
Au mimi ni Wema.
Business meeting.
Yani I don't do that.
A proposal of a business meeting kwamba we can do this and this and this to achieve 1 2 3 4.
Yani I don't know, sijui, yani sijui hata nikwambie.
Unadhani watu wanapenda yale lifestyle ya Wema, umaarufu wake yeye Wema kama Wema na Manunu na nini relationships, lakini watu hawaja embrace career ya Wema ya kwenye uigizaji?
And I have no idea why. Now, wakati I'm an award-winning actress, I'm doing so good.
Yes, exactly.
I mean, I'm trying my best to do whatever that I can. Lakini I don't know, yani sielewi, mi sielewagi tu, yani sijui. And if you ask me, I'm like, ah, you know what, ah, so whatever comes, sure, life goes on.
Aya. Aya, kuna time kwenye filamu Sogi ulikuwa unaweza ukakaa kwenye movie hivi kwa sababu movie imechezwa na Ray Kigosi, umeelewa eh?
Eh, bwana.
Na tunakumbuka tulikuwa tunajadili hapa. Wema pia amesema ni producer.
Yeah.
Yeah.
Ni wale wale unakuta producer Wema Sepetu, script writer Wema Sepetu,
Eh. Wema Sepetu.
Hapana, mimi siandiki
Director
na
script.
Wema Sepetu.
Wema Sepetu,
Mimi si direct.
Dereva ni nini?
Wema
Wema
Wema Sepetu.
Sepetu, studio nini?
Sepetu. Taa.
Wema Sepetu. Wema Sepetu, makeup.
Yani, kila kitu Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Lakini sasa hivi naona kidogo imebadilika kwa sababu watu wana invest, teams zinaongezeka na vitu kama hivyo. Kuna ile moment ilikuwa kwamba tunazungumzia ushindani zaidi kwenye movie. Ukimzungumzia Ray, Mzee Kanumba, yeah, RIP.
Lazima umzungumzie marehemu Kanumba. Yeah.
Yani ilikuwa lazima iwe hivyo.
Kwa sababu ndo alikuwa Ray Kanumba, Ray Kanumba, Ray Kanumba.
Ray Kanumba, yeah. Wewe ulikuwa pale.
Right.
Ulikuwa kwenye upande upi zaidi? Na ili kusaidiaje ku move?
Well, mimi kwa sababu mimi Ray is my people, Kanumba was my people. Wale wawili walikuwa friends. Mimi kwa sababu nimefanya kazi sana na Kanumba. If you ask me kama nimeshawahi kufanya kazi yoyote na Ray, sijawahi.
Yeah.
Sina kabisa movie na Ray. So kwetu sisi tulikuwa tunaona ni kitu ambayo, kwa sababu unajua sasa hivi hakuna tena ile mashindano, eh?
Yeah.
Hakuna tena kusema kwamba kuna fulani na fulani kwenye Bongo Movie ambao wanashindana. No, kila mtu sasa hivi yuko kivyake. Lakini naweza kusema kwa any one way or the other, ilikuwa inasaidia kwa sababu alikuwa ni Kanumba akitoa kazi hii, after a while kidogo, muda mchache lazima Ray ajibu.
Ray anatoa.
Sijui Kanumba amefanya hivi, Ray lazima atafanya hivi.
Ajibu, yeah.
So sasa hivi hakuna, kila mtu anafanya tu kama ni. Kwa hiyo hakuna challenge, hakuna mashindano, hakuna nini. So kila kitu pia kwa namna moja ama nyingine kilikuwa kinasaidia sana kuwa kuna tension, kuwa kuna mambo mengi kwenye industry. Sasa hivi we don't have that.
Ni kipi sasa kinasababisha mpaka leo hii ukashindwa kufanya kazi hata na Ray?
Mchuzi.
Hela maybe.
I really siwezi kujibu hilo swali kwa kweli. Yaani nalitafutia jibu afu nashindwa, nakosa kabisa jibu. Lakini sio kwamba sitaki, ikitokea tunatakiwa kufanya, I'll do that. I'll do it.
Wanasema ukiona kuna sometimes labda unakuwa down, sasa wewe utumie akili ya ziada. Unamwangalia nani mwenye uwezo, akili, mawazo kama ya kwangu ili tuondoke naye.
Tuondoke naye.
Nafikiri Ray ni mtu ambaye ni sahihi sana pia kwenye huo mpango wa wewe kutoka kwenda international. Umeelewa?
Asa kama Ray angekuwa nini, basi tungemwona Ray yuko international.
National. Yeah.
Yeah, usiseme hivyo.
Absolutely. Wema, niko na wewe kwenye hilo.
Yeah.
Labda pia naye ana changamoto zake ambazo pia zinahitaji
Yaani tungemwona basi yuko international. Kwa sababu yani sasa hivi if you ask me mtu gani, msanii gani ambaye yuko international when it comes to Bongo Movie, simuoni mtu yote ambaye yuko international. Kwa hiyo inabidi it takes one to be one.
Too bad.
Yani so kama hakuna yoyote ambaye yuko international, then I don't know what we're going to do.
Wema, mi nataka ni speak something into existence. Popote mtu ataka ikienda mbali, tusaidie, Mungu atusaidie ifike mbali.
Yeah.
Wema, ukipewa scene ya action, unadhani unaweza ukacheza part gani vizuri zaidi? Unajua hata mimi nikiangalia movie nikiona yani kuna namna fulani za usniper, yani mtu akinipa pale nikikamle pale nikapewa vifaa, yani naweza.
Alafu awe mdada eh.
Wema, natamani nataka tujue ukipewa action scene, Van Vicker, when he hears this, anybody that hears this, are ready to train. We are just speaking this into existence. Ni kama tunaisemelea hata kabla haijatokea. Unadhani ni scene gani ambayo unaweza ukaicheza vizuri zaidi? As a sniper, a bad person, fighter, kuna wale watu wa nini wale ma directors, commanders.
Mimi kwa sababu I'm not scared of heights. I like to Vitu vinavyo fly fly.
Fly, okay, kama superhero.
Kwa hiyo ningependa sana vitu usiku, kwa sababu waga wanatufungaga yale madude, vitu tu vya kurukaruka nini nimetokea.
Yeah.
Eti anasema madude. Ni jinsi gani teknolojia ya Bongo Movie iko chini.
Wanasema
Hata sijui vinaitwa.
Anasema madude.
Anyway, Wema sasa mfano imetokea filamu.
Right.
Filamu kuna scenes zile mara za kimahaba. Kuna kissing zinaendelea pale. Kamatiana kamatiana. Chibaba atafurahia kweli akiona hizo?
Hawezi. Hapa kwenyewe unajua, kwa sababu natakiwa kuanza kushoot tamthilia yangu. Nimesema kwamba this year lazima nifanye tamthilia.
Yeah.
Kwa hiyo na tunaanza, I think next week tunaingia kambini kwa ajili ya kuanza kushoot. So nilikuwa nimekaa naye namwambia kwamba naongea naye tu kuhusu story. Nikamwambia kwenye hii series nitakuwa niko kwenye nitapitia kwenye mahusiano fulani kama mawili matatu hivi mpaka nije ku end up na yule mtu ambaye atanioa.
Yeah.
Siangalii. Akaniambia kabisa hiyo siwezi kuiangalia. Nikamwambia kwa nini? Ame siwezi tu. Yaani hiyo najua kwamba ni kazi yako, siwezi kukustop lakini sitoangalia. Kwa hiyo sio kwamba has support, no, he's actually a person ambaye anapenda sana nirudi, kwa sababu like he tells me all the time kwamba tumekumiss bwana kurudi kwenye movies.
Absolutely.
Hivyo watu wanapenda kukuona hivyo. Hata kipindi kile cha Karma, Karma did well, ikaenda ikaisha, ikastop tu kwa sababu ya kutokuelewana na matajiri zetu.
Yeah.
Kwa hiyo akawa analalamika kwamba tumekumiss, watu wamekumiss kwenye TV. Tumechoka kuona watu wale wale, we want to see you.
Yeah.
Kwa hiyo come back, come back. So he's excited, lakini he's very jealous.
He won't be watching.
He won't be watching.
Nitamani sana kuuliza na nashukuru Soge ameleta hilo swali. Simuoni Wema, ningetamani Wema jamani nimuone kwenye series kali ambayo ina hits right now. Ndio kali.
Yeah.
Ni kati ya vitu ambavyo I've always imagined, yani Wema there's a part, kuna nafasi yako.
Yaani unamuona kabisa mle ndani.
Kuna ugali wako pale Wema.
Lamata vipi anakwama wapi Lamata?
Yes. Shida ni nini jamani hatumuoni Wema?
No, unajua labda kwa sababu mimi napenda sana kufanya kazi zangu. Yeah. Kwa hiyo mtaniona, lakini mtaniona kwenye kazi yangu.
Okay.
Yes, na I promise this. Mi na promise wapenzi wangu, na promise mashabiki zangu, Wema lovers wote kwamba this year mnaenda kuniona kwenye series kali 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 sana, you won't be disappointed. The wait was worth it.
Sasa
Mmesubiri kwa muda mrefu. It's been like what, 2 years?
Yeah.
Two.
2, yeah.
Kitambo kitambo mno.
Yes, kwa hiyo the wait is going to be very worth it. So mtaniona kwenye series yangu mpya. Sitaki kutoa uhondo wote, tutamalizia, lakini yeah, I promise the best.
Wote, yeah.
This is 2023.
Sogi, naomba nisaidie kumuulizia Wema.
naomba nisome kama mbili tatu hapa.
Okay, it's okay.
Malaika kwanza anasema anamwangalia Wema kutoka Holland.
Oh, hi.
Hello.
Aha, binti Madam Madarashi Anasema alete nyingine ya moto kama Even Cent.
Tena.
Yeah.
Lakini hapo hapo pia anasema twasubiri sana hiyo tamthilia My Love.
Aw.
Sasa hii anataka tugombanishe. Unajua nikisema My Love, yani kama
My love.
Yaani kama
My Love
Umetumika kama mjumbe tu.
My love wangu.
my love wake Chibaba.
Wewe ni mjumbe tu.
My
Unajua watu wafupi huwa wanapoteaga au wanayeyuka.
bwana.
Sogi, naomba nisaidie kumuuliza Wema. Wema naye ana shida ikija kwenye mambo ya shooting, kwa sababu inasemesha watu wanaweza kusema wengine kwamba Wema anachelewa sana sometimes kwenye set. Wewe pia inaweza kuwa kikwazo katika mafanikio ya kwenye Bongo Movie.
Yani hakuna kitu ambacho naweza kusema kwamba niko hivi kama when it comes to masuala ya kushoot.
Ya movie.
Yani kwa sababu nimeshasema hapa awali kwamba mimi nahusudu sana kuigiza. Napenda kwa sababu ni kitu ambacho nikikifanya na enjoy. Hapa sasa hivi sijatumiwa bado script na script writer wangu nini, my director. Namwambia kila siku nikiamka tunaambia hebu nitumie basi hizo script nisome. Mimi nikiwa on set, nikiwa na shoot, kwanza niko tayari hata nisilale, nimalize kwanza kazi ya siku hiyo. Mimi tunakesha mpaka saa 1 asubuhi, tunakesha saa 1 asubuhi, tunaambiwa saa 3 asubuhi tunaamka, and I am there. Sio, unanielewa?
Nice. Yeah.
Kwa hiyo and this anaweza akasema JB nimefanya naye kazi, angekuwepo marehemu angesema watu ambao nimefanya nao kazi wote wanaelewa.
Sema.
Nani wanaelewa jinsi gani ninavyokuwa niko serious when it comes to masuala yangu ya shoot.
Naona uchungu nacho.
Hata mimi nikiwa na shoot tu vipindi vyangu, I am Tunaweza tukaenda all the way mpaka sijui saa ngapi, lakini I know kabisa kwa sababu you don't do that all the time. Kwa hiyo once you get the chance to do it, you do it.
Yeah.
Ukipumzika, umepumzika zako.
Yeah.
What's the problem?
No problem.
So nikikujibu nikakwambia kwamba mimi sijawahi kumlet mtu down. No, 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 hapana.
Safi.
Mi waga nachelewaga kwenye hizi interviews tu na events nachelewa sana kwa sababu I need to take my time to look good.
My event, my event. Time.
Yes.
Wema ni kwamba
Kuna moja alichelewa hiyo.
Wema leo amewahi lakini.
Ah, leo nimewahi.
Wema leo amewahi.
Leo.
Leo amewahi.
Leo nimewahi.
Leo umewahi, leo it's good.
Sana.
Yeah.
Wema ni
Na kwa sababu gani unajua waga sichelewagi kwenye nini? Kwa sababu tunakaa kambi. Kwa hiyo tunaamka wote, tunaenda sehemu ya location
Oh, okay.
Yeah.
wote. Tuna yeah, hivyo. So yeah.
tuna maswali kama matatu hivi.
Right.
Ya mwisho kabisa.
Right.
Mimi langu ni hili la mwisho.
Okay.
Kwa sababu sitaongea mpaka kufunga show. Inasemekana kama Bongo Movie sasa hivi imekuwa kama ni kichaka fulani cha wadada wadangaji kuingia ili mradi kupata tobo la maisha yao.
Kiukweli sijui, siwezi mimi ukiniuliza maswali mimi nitajiongelea mimi. Kwa sababu mimi ndo niliyopo. Siwezi kumuongelea mtu mwingine, kila mtu atajiongelea yeye.
Uko kwenye hiyo industry lakini unaona na sasa hivi wewe ndio ni dada mkubwa, ni role model wa watu wengi.
Kwa niko kwenye hiyo industry. Yes, inasikitisha kwa sababu haya ni maneno ambayo yanasemwa sana. Na sio na mtu mmoja au wawili, kwa sababu wanaonekana wengine ambao wanaingia kwenye tasnia hata kuigiza hawajui. Lakini tu kwa sababu anachukuliwa because ni mrembo, ana body, ana nini, kwa hiyo anawekwa tu ili mradi kuwa kama kivutio kwenye macho ya wanaume. Okay. I don't like these speculations, lakini ndo vitu ambavyo vipo. I would not love to talk about it sana, ni nikaipa airtime kitu ambacho sikipendi kukisikia, kwa sababu mimi niko kwenye tasnia, kwa hiyo nikiongelea naonekana na wewe mwenyewe si mwanamke, basi ndo mule mule. Of course watu wanajua journey yangu ya tokea nimeanza kuigiza ilivyokuwa mpaka sasa hivi, mpaka napata awards, mpaka napata nini, kwa hiyo sio situmii hiyo kama daraja, no. But kwa wale ambayo wana, yani mimi binafsi inanikera. Inanikera, and I would love for producers, kwa sababu hii ni lazima iende kwa producers. Wao ndo wanaoona wasichana, wao ndo wanaowaleta, wao ndo wanaowafanya wawe hivyo mpaka wanakuwa wana majina makubwa. I would like to tell producers wawe very very careful in choosing their characters.
Characters. Okay.
Unaona? Wasichukulie tu kwamba any beautiful girl can act. Any beautiful girl, wengine wanatokea kwenye Instagram na maslay queen, lakini ndio wanachukuliwa hao wao wanawekwa tena.
Au anaye trendy, akitrendi.
Mi naona vinanikera, lakini sasa nitasemaje? Kuna cha kusema, inabidi tu ukae ulimezee.
Ukaushe.
Unamwachia Mungu.
Unamwachia Mungu, asema hewala.
Haya sasa, haya huyo akilalamika huyo tena nafikiri inakuwaje? Mimi nauliza la mwisho kwangu mimi.
Ndio.
Ndio.
Bongo Movie niwapongeze kwa sababu mbali na kufanya kazi vizuri sana, wengi pia mmekuwa na nyadhifa mbalimbali.
Ndio.
Tunamzungumzia DC Jokate,
Ndio.
DC wa Rorya pia.
Walolia pia, watu mnapata nafasi. Wema pia ulikuwa namna fulani hivi uko kwenye siasa, uko dedicated kwa namna fulani.
Right. Right.
Vipi kwa upande wako, tutarajie maybe itatokea opportunity, na ikitokea ya opportunity ya kuwa DC, ungechagua uwe wa wilaya ipi?
Siwezi kuchagua kwa sababu anayeteua ni namba moja. Kwa hiyo kokote nitakapopelekwa hewala. Nikisemea swala zima la politics. Yes, nilikuwa nina huo mpango na nakumbuka nilithubutu kabisa nikaenda kugombea UWT Singida.
Yeah.
Singida ni nyumbani kwetu upande wa mama. Kura hazikutosha kidogo, nilikuwa demoralized, niliumia. Kwa hiyo na pia labda naweza kusema pia utayari ulikuwa bado sijafika hiyo point. I was still maybe very young kwa wakati huo, but ya Mungu mengi, ya Mungu mengi. Unajua siasa ni maisha yetu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo usipoila utainywa. Yaani ni ipogo tu, it's around.
Mazingira lakini unaweka watu kukuona, mama kukuona.
Mama yeye yake mazingira. Mama sana.
Ah, si huko.
Mama anakuona tu.
Yani hataki asitake mama no.
Mama anakuona tu. Kwa hiyo sasa sielewi mazingira gani ndugu yangu naongea.
Consistency.
Jamani, tuko nje ya muda, bado dakika moja tu.
Dakika moja kwa haraka haraka, nijibu tu kwa haraka.
Ndiyo.
Unapenda kufuatwa because umeulizwa hapo ukasema usiwezi kwenda nje huko na kuanza kuuliza niseme nataka hiki, kwa sababu mastaa wengi Hollywood, wengi wao mpaka unaona wamefanikiwa ni famous sasa hivi, walichukua hatua ya kwenda kufanya auditions kwenye baadhi ya big movies ambazo ni kama wanatangaza auditions kama Fast and Furious, wanatangaza auditions kama kuna nafasi hizi na hizi tunatafuta. Wema, ukisikia nafasi kama hiyo uta travel all the way to go get an audition?
Yes. Of course I will.
So hiyo utafanya.
Ndio, that much I'll do kwa sababu unajua kabisa what I'm going for. Lakini siwezi kutoka hapa sijui naenda kuface nini, niende tu nijipeleke kwamba liwalo na liwe. Hapana.
Sawa.
Yeah.
Jamani, ilikuwa ni poa sana. Wema, unaweza ukatufungia kipindi chetu, sisi tumemaliza.
Alright.
Yeah, mtangazaji wa zamu ni wewe.
Alright, jamani, tulikuwa tuko kwenye the industry nikiwa na mwenzangu na The boy, niko na Suzette, hey.
Da boy, da boy.
She got my name.
Yeah, you have a very beautiful name, by the way.
Thank you, thank you.
Niko na Soggy Doggy, yeah. Kwa hiyo it was nice having you.
Amekusifia lakini jina langu kalisema vizuri.
She doesn't know who you are.
The boy.
Jamani, kesho ni siku.
Yeah, tomorrow is another day.
Huyu hapa Manunu kalala.
Manunu kalala.